Akifungua mkutano wa wadau wa mchakato wa kuanzisha shahada katika kampasi ya Tunguu, naibu makamu mkuu wa SUZA Dr. Zakia Abubakar amesema uamuzi huo ni moja ya mikakati ya chuo kuimarisha elimu ya msingi ya awali hapa Zanzibar.
Mafunzo ya elimu ya awali ni miongoni mwa mahitaji makuu ya nchi kwa wakati huu. Katika kutekeleza azma hiyo, kwa msaada mkubwa wa UNICEF, SUZA kupitia skuli ya elimu tayari tu wamefanikisha kuanzisha kozi ya stashahada ya elimu ya awali, yaani Diploma in Early Childhood Education, na nafikiri baadhi ya wanafunzi leo wako hapa wanashiriki katika mwaka huu wa masomo, yaani 15-16.
Mkuu wa skuli ya elimu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, Dr. Mariam Jafar, amesema katika kukabiliana na upungufu wa wanafunzi kujiunga na masomo hayo, wameanzisha masomo ya stashahada na atashirikiana na Wizara ya Elimu kuwaendeleza walimu wa zamani wa msingi ili wapate sifa za kujiunga na chuo.
Diploma ya Early Childhood Education. Kama ambavyo leo tulivyokualikia ni kwamba sasa tunataka kwenda kwenye hatua nyingine ya kutoa shahada ya elimu ya awali. Na vile vile si tu kwamba tunatoa diploma, lakini pia sisi skuli ya elimu ni dhamana wa wanafunzi wote ambao wanachukua ualimu.
Akizungumza katika mkutano huo, mwakilishi wa shirika la UNICEF ndugu Ali Mohamed amewataka walimu watakaojiunga na masomo hayo baada ya kumaliza kuendelea kusomesha skuli za msingi ili lengo la kuanzisha shahada hiyo liweze kufikiwa.
Ukitajiwa pre-primary, ukitajiwa chekechea, ukitajiwa maandalizi, maana yake hujadogoshwa. Ni sehemu pia kufanyia kazi, tena ni kazi muhimu sana kuliko hata kazi nyingine, kwa sababu if you get it right from the beginning you are more likely to achieve. Nadhani nisi monopolize, nisi abuse, nikurudishie ukumbi wako Dr. Maria, tuendelee.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.